Hii ni Mtoro TV.
Ni ipi hukumu ya mtu ambaye amemsengenya maiti aliyekufa muda mrefu? Ni ipi hukumu ya mtu aliyemsengenya maiti aliyekufa muda mrefu? Hukumu ya huyu yule maiti kule kaburini. Mnajua ndugu zangu, wale walioko kaburini tunawaita maiti, lakini fahamuni kwamba wapo hai. Hilo mfahamu. Wanasikia kila kitu na wanaelewa kila kitu, kwa sababu kwa yale yote waliyoyafanya, imani mema au mabaya, wanayaona na kufanyiwa. Mtu ambaye amekufa hasali, amekufa hasali, hasali kabisa, na ni Muislamu, lazima kichapo anacho. Hata tutamleta hapa, tutamswalia sawa, na tutampigia dua, italetwa chokoleti, maji, juisi, tutapiga dua nyingine, lakini amekufa bila kuswali, kisago anacho, kwa sababu ikifika dhuhuri anapigwa kipigo, ikifika alasiri anapigwa kipigo, ikifika magharibi wallahi anapigwa kipigo, ikifika isha anapigwa kipigo, ikifika alfajiri anapigwa kipigo, ikifika siku ya Ijumaa ambapo hakuna adhuhuri anapigwa kipigo, mpaka kiyama inasimama na moto anao. Huyo amekufa bila kusali. Lakini kama alikuwa hasali, baadaye akaja akaanza kusali, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, akaleta toba, Allah anamsamehe. Lakini mtu amekufa sawa, kaua mtu, kampiga mtu risasi, kamsengenya mtu, kamnyang'anya mtu mali yake, kamlisha sumu, kamfanya nini, na yule mtu kisha kufa hapa duniani hakuna kitu, lakini kesho akhera pale pale kaburini anamuona, na siku anapokufa yule aliyemfanyia ubaya yule kule anamuona, sababu maiti wanaonana na wanajuana na wanasikia kila kitu. Na ndiyo maana unapofanya kheri kumfanyia ndugu yako aliyekufa, mama au baba, wallahi kule kaburini yule anauliza ya Rabbi kwa sauti, ya Rabbi, imetoka wapi hii? Kwa sababu anaona kule kaburini kuna badilika, anaambiwa kuna mwanao, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako amekuombea dua, amekufanyia istighfar, amekutolea sadaka. Anaona. Na wale ambao waliofanya mambo mema wanaona. Chukua mfano, kuna baadhi ya ndugu zetu ambao walishafariki na walikuwa na swali katika msikiti wa Mwenye Mkuu, na kuna wengine wana mchango katika msikiti lakini wameshakwenda akhera. Wengine ni mashekhe, Allahu yarhamuhum, wanaona kila kitu. Chukua mfano yule kijana wetu, mnamkumbuka yule muadhin? Mnamkumbuka yule muadhin, yule kijana na Qasim rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Ikifika muda wa adhana, huyu hapa na adhana anaadhini, mashallah, unasikia sauti, unaona raha. Kwa hiyo ni kwamba anasikia kila wakati adhana na anaona malipo yake, kwa sababu yeye sauti yake aliwaita watu waje kufanya ibada, na kule anaambiwa kaburini, unaona kuna mwenzako huko anawaita kama ulivyokuwa unawaita, pumzika, kula bata. Lakini kuna mtu amekufa kaua mtu, kuna mtu yani vitu vyote. Na ndio maana kuna baadhi yetu wengine, kuna wengine roho inapotaka kutoka huwa anataja majina ya watu. Kuna wengine anataja majina ya watu, we fulani, we mbona huyu ashakufa, huyu hapa, huyu anakuja. Mtu kishakufa kwa sababu anakuja, wanasimama wote. Sasa hii dunia ndugu zangu imekuwa ni dunia ya ubaya, roho mbaya, chuki, hatari sana.
Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Kwa hiyo huyu ambaye anamsengenya maiti, shughuli anayo. Haya, ni ipi kafara ya kusengenya? Mimi si nimeshamsengenya huyu bwana, ili Mwenyezi Mungu anisamee, natakiwa nimfuate, nimwambie bwana, nilikuwa nakusengenya, tumekusema vibaya mimi na mwenzangu. Mnasemaje hapo? Moto unawaka au waki? Mbona tazama hivi? Na sasa chukua mfano, mtu katembea na mke wa mtu, mtu ametembea na mke wa mtu. Maana kuna kauli ambapo watu huwa wanaelezana kwamba yani uchukue panga alafu mfate mume mwenyewe umwambie kwamba bana, mimi ndio nimetembea. Asalala mamadi aka hey. We badala ya kuwa kheri itakuwa shari, na hiyo sio sahihi. Sawa. Sasa yule ambaye ametembea na mke wa mtu, kwanza mnajua dhambi ya kuzini na mke wa mtu, dhambi yake ni sawasawa na kuzini nyumba 10 za Magomeni. Yaani umetembea na wanawake 10 wote umedanga nao, ni mke mmoja tu, ama umetembea na mume wa mtu. Sasa ndivyo inavyokuwa ndugu zangu. Sasa huyu ambaye anamsengenya maiti, basi ajue ana dhambi nzito, na huyu maiti anamsubiri, na siku ya Kiyama yule maiti atasimama mbele yake, ya Rabbi, huyu alinisengenya. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Katika Surat Qaf, kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama, kila mtu. Wajaat kullu nafsin, kullu ni harfu al-istighraq na nafsin ni nakira, wan nakira tufidu al-umum. Chukua hiyo mwanangu, umechukua mzee wa makoto hiyo, sawa. Ni kwamba ataulizwa siku ya Kiyama, atakuja mtu, atakuja pale, ya Rabbi, huyu alinisengenya. Alafu ardhi, mnajua ardhi ni sabufa hii. Hii ardhi ni sabufa, alafu inafunguka sabufa. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi inasema ni kweli alimsengenya, tena alisimama juu yangu. Unachomoa. Alafu ngozi, mkono unasema ndio, ngozi inasema juluduhum, ngozi zao zitasema. Sasa unachomokea wapi? Unachomokea wapi? Mpaka pale watu waliokwenda kulala wakazini, ile ardhi pale. Nyie si mpo kwenye kitanda, mpo gesti, si mmejificha, wengine vichochoroni, sijui wengine nini. Basi pale pale patasema walikuwa juu yangu hawa Mungu. Mwanangu, unatoboa? Hamna kutoboa hapo, hatoboi mtu. Huyaamini haya? Sema Rusaganya naye bana ana mkwala, anatisha. Sio mkwala, sitishi. Huu ndio ukweli. Sawa? Subiri ufe. Subiri ufe. Na kama hujui kisu kama kinauma, chomwa. Sawa? Ndio utajua kama kisu kina. Na kama unataka kujua kwamba je, uji una moto hauna moto, kunywa uji ukiukuta umeganda, alafu chukua kiji weka hapa uone. Mpaka ukiutoa na ngozi ya ulimi haipo. Sasa huwezi kuyaamini haya, lakini wallahi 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 siku ya Kiyama ni aibu. Utanikuta mimi na madhambi yangu nimeshughulika na yangu. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Sasa huyu amemsengenya maiti. Na ukweli bwana aliyeuliza hili swali, kama ni mwanamke au ni mwanaume, nataka niwashukuru sana. Ukweli mpaka makaburini tunazika watu wanamsengenya yule anayezikwa. Bwana vipi? Kama ni mwanaume sema vipi? Mkeo ulikuwa unamjua wewe?
Jamani, inakuhusu nini ya mkewe rafiki yangu? Watu wanazungumzia kizuka tu. Kizuka. Ameacha vizuka ngapi wewe? Hicho ulichonacho kwanza hakikutoshi. Wanaume wana tamaa. Yaani wanaume wana tamaa sana. Mtu mwenyewe anaweza kucheza dakika 45 lakini anataka dakika 90. Mpaka akifika anafika, kocha nivue soksi, nivue soksi. Si umeng'ang'ania mwenyewe mechi? Mnaelewa wanaume wenzangu? Cheza mechi unayoiweza, acha sifa. Sawa? Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Nadhani hili swali nimelijibu. Kuna swali lingine?
Hii ni Mtoro TV.